Alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia, kutokana na upungufu wa imani, kwa namna hiyo haiwezi kutokea.
Vile ulivyotaka msaada kwa watu haiwezekani kutokea, isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake unauruhusu ufalme wa Mungu kuingia ndani yako. Haleluya, haleluya. Ufalme wa mapepo au ufalme wa giza unaondoka. Unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, saa hiyo hiyo ufalme wa Mungu unachukua nafasi kwenye maisha yako, na saa hiyo hiyo lazima ubadilike. Amen. Na kama Yesu ajawa kiongozi kwenye maisha yako, maana yake ufalme wa giza utaongoza maisha yako. Amen. Haleluya. Haleluya. Yeah. Karabashata. Kuna kitu ambacho nakiona cha mtu nakitafutia jinsi ya kukipiga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anaongea na wana wa Israeli, hawa watu walikuwa utumwani. Amen. Walikuwa wapi? Walikuwa utumwani. Haleluya. Haleluya. Sasa nisomee kile kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 29, nikuonyeshe kitu katika hili ninalolizungumza hapa. Huu ndio mwezi kwetu wa kuongea habari zingine kabisa. Amen. Hatutaongea habari za zamani tena. Mungu ameamua kutupa mwezi mpya na mwanzo mpya, ikiwa ni kijana, ikiwa ni mama, ikiwa ni mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatusiwalee watoto katika ile njia ya zamani. Mwezi mpya. Niambie. 22:29.
Anasema Hapo atakapokuangusha,
ndio. hapo atakapokuangusha
utasema kuna kuinuka tena.
Kuna kuinuka tena.
Naye mnyenyekevu, Mungu atamwokoa.
naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Ayubu 14:7.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
ndio ndio, Hayatakoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sikia, wakati Ayubu anaongea haya maneno, sio kwamba alikuwa salama. Amen. Hakuwa nini? Salama. Ayubu alishapigwa chini. Si ndo wewe? Amen. Unajua ukitaka kufa ni wewe mwenyewe umeamua kufa. Si kama unaelewa. Ni wewe mwenyewe umeamua kufaje? Umeamua kufa. Ukish8indwa ni wewe umeamua kushindwa. Haleluya. Biblia inatupa historia ya Ayubu. Alipigwa mpaka akaisha. Amen. Wakati mwanaume anaongea ya maneno hapa, sio kana kwamba alikuwa salama. Anasema yapo matumaini ya mti uliokatwa. Amen. Kwamba utachipuka tena hata kama umekatwa. Yaani hata kama mzizi shina limekatwa, lakini bado ukipata maji kidogo utainuka tena. Sasa anasema hivi, hata kama wamekupigiza chini, wamekufinyilia hapa. Amen. Okay. Roho Mtakatifu ananiambia hivi, unajua una watu unaoongea nao, ongea na mashujaa wa imani. Ongea na mashujaa wa imani, wanaelewa vitu vya rohoni.
Watu ambao wanajua wanapigana na nini, kwani si ndio wewe hapo katika jina la Yesu Kristo? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi, shujaa hata kama akikandamizwa, hata kama akishikiliwa, anajua nitachomoka tu mwanaume hapa, anajua hapa hawataniweza. Haleluya! Sikia nikwambie, anasema hivi, hata kama wamekupigiza chini, hata kama wamekuangusha chini, ndani yako usije ukakiri hata siku moja kana kwamba wamenishinda, kana kwamba eti sitainuka tena. Yeye anasema hata kama wamekuangusha chini, unajiona kabisa uko chini, unajiona kabisa kana kwamba hapa nilalamba vumbi hapa, lakini ndani yako wewe sema nitainuka tena, sema nitainuka tena, sema nitainuka tena. Nasema utainuka tena katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa umekuja kwenye chemchemu ya madhabahu ya mlima wa nyumba ya Bwana, Ayubu anasema ijapokuwa hata kama mtu umekatwa, mizizi yake ikakutana na maji kidogo, harufu ya maji kidogo, utachipuka tena. Ninasema neema ya madhabahu ya mlima wa nyumba ya Bwana ikakufanya uongezeke tena. Ninasema ukainuke tena, nasema ukainuke tena, nasema ukainuke tena, ukachipuke tena. Ikiwa Jehova amelikusudia hili neno, amesema huu mwezi na utakuwa mwezi wa kwanza kwenu, na ndio mwanzo wa siku kwenu, na ndio mwanzo wa mwaka kwenu. Nasema ikawe mwanzo mpya kwenye kila eneo, kwenye familia yako ikawe mwanzo mpya. Nasema kwenye biashara yako ikawe mwanzo mpya. Nasema katika jina la Yesu Kristo, na kwa watoto wako ikawe mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia saa hii hapa ninakutamkia hiyo neema, nakutamkia hiyo neema, oh, mwanzo mpya kwa jina la Yesu Kristo, mwanzo wa maongezeko, ukastawi kwenye biashara, ukastawi kwenye kila eneo, ukastawi kwenye huduma. Ninasema ukastawi kwenye kila eneo. Nasema mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Nasema mwanzo mpya kwa jina la Yesu Kristo, ukastawi kwa jina la Yesu Kristo.
Ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitwaa.
Ehe, ndio, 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 akaitwaa.
Mfalme wa Ashuru akamtuma amiri toka Lakishi hata Yerusalemu kwa mfalme Hezekia pamoja na jeshi kubwa.
Ehe, ndio, ehe,
Naye akasimama karibu na mfereji wa birika ya juu iliyo katika njia kuu
akasimama karibu na mfereji, ehe, iliyo katika njia kuu,
ya kuuendea uwanda wa Dobi.
ndio,
Wakamtokea Eliakimu mwana wa Hilkia aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme, wa Shebna mwandishi, wa Yoa mwana wa Asafu mwenye kuandika tarehe.
ehe, mwenye kuandika tarehe. Sema kuandika tarehe, sema mwenye kuandika tarehe. Ninasema kuna mtu hapa leo ataandika tarehe ya kufanikiwa kwako. Nasema ataandika tarehe ya kufanikiwa kwako. Ninasema tarehe ya kuinuliwa kwako ikaandikwe. Na mimi leo kwa kalamu ya kinabii ninaandika tarehe ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In Jesus. Nasema tarehe ya leo ikaandikwe. Oh, tarehe ya leo ikaandikwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninaandika kwa kalamu ya kinabii.